Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Hujambo, hii ni Serengeti TV, jina langu ni Prince Emma. Leo Serengeti TV tumeshiriki vyema katika baraza la jumuiya ya wazazi wilaya Serengeti, ambapo wamekaa baraza hilo wakilenga kujadili mikakati ya jumuiya yao. Aidha, kupitia juhudi za katibu wa jumuiya hiyo ya wazazi wilaya Serengeti, ndugu Ali Mauga, baraza hilo limeweza kuzungumza live call na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi taifa ndugu Fadhili Maganya, ambaye amehamasisha umoja katika kutimiza mikakati ya jumuiya hiyo ya Umoja wa Wazazi Tanzania kwa ujumla. Fuatilia tukio hilo hadi tamati. Jina langu ni Prince Emma.
Tunashukuru Mama Samia amewezesha mambo mengi sana katika chama chetu kukipa nguvu. Amefanya mambo ambayo yanaonekana, lakini sisi ndio mashahidi wa Mama Samia ambao tunatakiwa kumsemea yale mazuri aliyoyafanya, tuwaelekeze watu wayaelewe ili kusudi chama chetu kizidi kusonga mbele. Pili, cha msingi, sisi jumuiya ya wazazi tuna mambo mengi, tunahitajika kuingia kwenye malezi. Sisi kama wazazi tunalo jukumu la kutembelea mashuleni kuwaangalia watoto wetu. Sasa hivi kuna mambo mengi ya ajabu yanayofanyika mashuleni. Tunatakiwa kuwapa semina wazazi, tunatakiwa wazazi tuwaelimishe wawe karibu na walimu kufuatilia maenendo ya watoto wao. Wanawake wenzangu, naomba mjiamini, mkachukue fomu. Mnajua wanawake tunaweza. Tuwe kipaumbele kuchukua fomu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tusiogope.
Hebu jitahidini katika maeneo yetu mnayoongoza, mkae kwenye vikao vyetu vya kikatiba, vya kikanuni. Sasa hivi kanuni zipo. Ni kweli wakati tulipokuwa tunazunguka hizi kanuni tulikuwa hatuna hapa ofisini. Sasa hivi zipo nyingi sana, ndio maana zimeletwa hapa na katibu. Kwa hiyo yeyote yule anayehitaji leo atachukua. Mjitahidi kuibua miradi mkishirikisha matawi yenu, maana ninyi ni ngazi ya kata. Nao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na ushiriki mkubwa kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinapata wagombea wenye sifa na kwamba sisi tuhusike kushawishi watu wenye sifa waweze kuchukua fomu, lakini vile vile ndani yetu jumuiya ya wazazi, lakini vile vile hata nje ya jumuiya ya wazazi, sisi tushawishi ili kusudi kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinapata wagombea wenye sifa.
Safi. Uchungu wa mwana, toto mleavyo, samaki mkunje, kiatu cha mkubwa, kanzu ya Ijumaa, suti ya Jumapili. CCM oye! Ya wazazi wilaya. Umeenda kwenye kata zote hizi, lakini leo una baraza. Hongera sana mzee, wewe na kamati yako ya utekelezaji wa wilaya, hongera sana. Ndugu zangu, mimi naitwa Gati. Nafikiri ni kikao changu cha kwanza cha baraza, lakini makatibu hawa tumeshakutana mara nyingi, labda wenye viti. Makatibu tumeshakutana mara nyingi, tunazungumza. Anachofanya mwenyekiti wetu wa wilaya na kamati yake ya utekelezaji ndicho mnatakiwa na nyinyi mfanye, kwa sababu kipindi hiki tuna mambo mengi ya kufanya. Tulikuwa na uandikishaji wa daftari, tuna usajili wa wanachama kielektroniki, tuna maandalizi ya uchaguzi. Lakini niwapongeze wana Serengeti, mmetunyanyua baada ya kuonekana hamasa yenu imekuwa kubwa kwenye uandikishaji, na kimkoa sisi Serengeti tumekuwa wa kwanza. Hongereni sana, mwanzo mzuri. Tuendelee na huo mwanzo. Kama tumeandikisha vizuri, twende tukaweke mikakati ya kushinda vizuri kwenye kata zetu. Usije ukaandikisha vizuri halafu ukashindwa kushinda.
Huyo huyo uliyemwandikisha ndio muandae ili uhakikishe unapata mwenyekiti wa kitongoji kutoka CCM na mwenyekiti wa kijiji kutoka CCM. Na mimi na imani mtafanya hivyo. Ndio, nendeni mfanye hivyo. Shida yetu wana Serengeti, hatufanyi vikao. Huo ndio ugonjwa tulionao. Mimi nafikiri mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya mkoa umeongea mambo mazuri, lakini tutafutie daktari. Tuna ugonjwa sugu ambao viongozi wetu hawataki kufanya vikao kwenye maeneo yao. Yaani umekuwa ugonjwa sugu. Sasa tutafute dawa. Dawa ni ipi? Leo hapa nikimnyanyua kiongozi aliyetoka Morotonga, nikamnyanyua wa Mugumu mjini, nikamnyanyua wa stendi kuu, niwaulize toka mwaka huu umeanza wamefanya vikao vingapi vya jumuiya wazazi? Wanayo majibu? Nimewanyanyua hao kwa sababu mimi naishi hapa mjini, sababu nina imani mkutano ukifanyika nitajua, hata kama ni kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye jamii, ili wapange mambo yao vizuri, lazima wafanye vikao. Hata Manchira pale una vikao, ili ujue kwa mwaka unafanya vikao vingapi vya kamati ya utekelezaji, kwa mwaka unafanya mabaraza mangapi, lakini kwa mwaka unatakiwa ufanye nini na unatakiwa usimamieje jumuiya yako ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana. Amerahisisha katibu wa vijana, katibu wa wazazi na malezi wake chini ya mwenyekiti wetu wa wilaya, wameleta kanuni. Chukueni kanuni. Mama Samia anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri kwenye utekelezaji wa ilani. Amehakikisha madarasa yapo, nyinyi ni mashahidi, zahanati zipo, vituo vya afya vinajengwa, mabarabara yanajengwa sasa, maji yapo, umeme upo. Hao wenzetu wameleta nini? Alafu akimaliza anauliza toka miaka 60 ya uhuru CCM imefanya nini? Hata hawaoni. Hata umeme tu hawauoni. Hata barabara wanayopita hawaioni. Hata shule. Leo tuna shule za sekondari za kata kwa kata. Na mimi nimefanya ziara kwenye wilaya hii, kata nyingi sasa zina sekondari mbili, wanaanza sekondari ya tatu. Alafu ndio naamka ni people nasema miaka 60. Miaka 60 wewe huoni? Kwa nini tunachukiana? Tumebaki tumebeba makundi ya uchaguzi. Uchaguzi ukifika kila mtu ana kundi lake, kila mtu ana mgombea wake. Hiyo habari mbaya inakigawa chama chetu. Tunalani makundi. Makundi ya kisiasa acheni.
Ya kuijenga jumuiya ya wazazi, mimi pamoja na viongozi wenzangu, na nimeamua kwa mikono miwili, na ndio maana niko tayari kuwatumikia wakati wowote. Sasa lakini peke yangu sitoweza bila nyinyi. Yaani mimi nikiwa nafanya kazi peke yangu, mimi tu na viongozi huko wa wilaya na kamati yangu ya utekelezaji, alafu nyinyi huko hamfanyi kazi, kwetu inakuwa ni ngumu mno. Katibu mkuu wa wazazi NEC Ally Hapi alizungumza hili Kibaha, akasema zile timu ambazo mmeziunda katibu wa wilaya anatakiwa awe nazo ofisini, na yeye akija kila wilaya anaondoka na daftari ambalo litakuwa na timu hizo. Pasipo kuniletea hizo timu, mimi nitashindwa. Mwisho wa siku nitaonekana mimi mzembe, mwenyekiti wangu mzembe, kamati ya utekelezaji yote wazembe, na nyinyi pia wazembe, kwa sababu tumeshindwa kufanya kazi. Kwa hiyo mimi binafsi na timu ya wilaya tumedhamiria kuifanya jumuiya iwe moto, ifanye kazi, isimame katika misingi yake.